Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Tunaendelea na masomo yetu kuhusiana na vyakula vya kuacha na vyakula vya kutumia. Leo ningependa niwaelekeze upande wa nyama. Najua nyama inapendwa sana, na kwa vile hapa tuna imani tofauti tofauti, hivyo sitakataza au sina mamlaka ya kumkataza mtu nyama kwamba acha ina madhara, hapana. Lakini mimi ni kutoa ushauri na kukuelekeza njia sahihi ambayo unaweza ukatumia ili uweze kula nyama bila kukudhuru au bila kuletea shida yoyote. Naenda kuongelea nyama nyeupe na nyama nyekundu kiujumla, kwa wewe unayekula nyama. Ya, kwanza tuangalie tofauti kati ya nyama nyekundu na nyama nyeupe. Kwa nini nyama ya ng'ombe, mbuzi inakuwa na uwekundu sana na jamii za ndege au samaki nyama zao zinakuwa hazina uwekundu sana? Ya, utofauti ni nini? Utofauti ni kwamba kuna kitu kinachoitwa myoglobin ama hemoglobin ambayo kazi yake katika mwili wa binadamu au viumbe ni kusambaza oxygen pamoja na protini na virutubisho vingine katika cells ili hawa viumbe waendelee kusurvive na kupambana mazingira waliopo. Sasa kwa yule ambaye anatumia nguvu nyingi katika mazingira yake, ndivyo myoglobin inavyozidi kutumika katika viungo vyake ili aweze kupata nguvu. Na kadiri myoglobin inavyozidi kusambaza hivyo vitu katika seli za huyu mnyama, ndivyo damu inavyozidi kuwa na uwekundu au nyama inakuwa na uwekundu ule unaouona pale. Kwa hivyo basi, ukiangalia kwa upande wa nyama nyeupe kama jamii za ndege kama kuku tunaowafuga ama samaki ndani ya maji, mara nyingi hawatumii nguvu nyingi sana. Hivyo basi myoglobin inayohitajika kidogo sana kupeleka vitu muhimu katika seli zao. Kwa hivyo unakuta kwamba tayari nyama zao zinakuwa na uweupe, ni sehemu chache sana ambazo zinakuwa na uwekundu ya. Lakini kwa upande wa nyama nyekundu, hawa wanyama kama ng'ombe, mbuzi wanasimama muda mrefu, wana struggle na kadhalika. Hii inapelekea hemoglobin kupeleka au myoglobin kupeleka vitu muhimu katika seli zao, na hivyo damu zao zinakuwa nyekundu. Hata binadamu pia yuko hivyo hivyo. Lakini tukiangalia swine, yani nguruwe, mara nyingi nyama yake ni nyeupe, na ni kwa vile tunawachinja wakiwa bado wachanga, lakini wakikomaa vizuri nyama ya nguruwe ni nyekundu, na kwa vile hatumii nguvu nyingi sana, ni mzembe nguruwe kiufupi. Hivyo basi nyama yake inakuwa na uweupe, lakini ina uwekundu pia. Ya. Sasa uweupe au uwekundu wa nyama haimaanishi kwamba nyama ina madhara au inaweza ikaleta madhara katika mwili wako. Point hiyo ishike vizuri. Bali hizi nyama zote zinaweza kuwa na madhara katika mwili wako. Kwani leo hii nikikwambia kwamba nyama ya kuku kama broiler au nyama za kuku au ambao wanafugwa kama vile binadamu analishwa na choma masindano, wanapewa vidonge, kwani haiwezi kukudhuru? Inaweza ikakudhuru vile vile. Kwa hivyo tunasema kwamba nyama nyeupe ukibezi huko unaweza kupata shida, na nyama nyekundu ukibezi huko sana unaweza kupata shida vile vile. Ya, namna gani uweze kuandaa nyama, hasa nyama nyekundu, jamii za ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Ingawa nyama ya mbuzi ina uric acid nyingi sana, lazima utafute vitu uambatanishe na hiyo nyama ili uweze kupunguza makali yake. Ya. Sasa vitu ambavyo unaweza ukavitumia, maandalizi ni muhimu sana kwenye nyama. Unaweza ukatumia bromelain ambayo inapatikana kwenye nanasi kutoa sumu au kuandaa nyama yako. Unafanyaje? Unachukua juisi ya nanasi, alafu ukishacharanga nyama zako vizuri, kama ni nyama ya ng'ombe umecharanga vizuri mithili ya kamba, then unachukua unatumbukiza kwenye juisi ya nanasi. Baadaye unatoa maji yanachuruzika, yakishachuruzika vizuri unakausha sehemu. Ikishakauka maji, peleka nyama kwenye oven au kaserola au peleka nyama kwenye kala moto, lakini wache distance. Kala moto chini, waya ikae kwa juu. Kwa hiyo nyama ikae size hiyo. Huku inaendelea taratibu kukauka, yani ikauke vizuri. Nyama ikikauka vizuri inaweza kukufaa. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa wiki mara tatu nyama, sio mbaya ya, lakini uambatanishe pia na jamii za mboga mboga au kachumbali kama karoti, kitunguu maji, kabeji mbichi, ambazo zimeandaliwa tu vizuri, zimeoshwa na maji yaliyowekwa vinegar au maji yaliyowekwa citric acid ili kuua wadudu wadudu fulani fulani, usije ukapata typhoid, minyoo. Kwa hiyo unaambatanisha. Kuna watu ambao wamekatazwa kula nyama kabisa kwa sababu wana uric acid nyingi, naomba uweke pembeni. Lakini pia unaweza ukaandaa nyama yako ukishacharanga vizuri ukatumia mvumbasi. Kuna Na majani yanayojulikana kama mfumbasi, nafikiri unayaona hapo. Unayachukua, unasaga, unapata juisi yake, alafu unaweza ukaweka nyama pale kwa dakika kama 15, yani unayaloweka, alafu unatoa. Ukishatoa unaweza ukaweka chumvi kidogo, unaona, alafu unaweza ukachanganya na juisi mchanganyiko wa kitunguu maji, kitunguu swaumu pamoja na tangawizi ya, alafu unaacha maji yanachuruzika, alafu unaenda kubanika nyama yako kwa njia hizo nilizosema. Au unaweza ukatumia juisi ya kitunguu swaumu, kwa vile kwenye kitunguu swaumu kuna kitu inaitwa allium ambayo ni nzuri sana kwa kuua wadudu na kuweka mazingira ya nyama kwa vizuri. Unaweza ukapata rojorojo lake la kitunguu swaumu, alafu ukachanganya na nyama yako, ukaweka sehemu ikakauka vizuri, alafu ukapeleka kwenye vyombo hivyo kama oven. Na ukikausha nyama yako vizuri, ikiwa kavu vizuri, unaweza ukala hivyo hivyo ya huna haja ya kupika. Lakini kwa upande wa nyama nyeupe kama kuku wa kienyeji, ningependa ukaushe au banike nyama. Banika nyama. Pendelea sana kukausha nyama, isipokuwa samaki. Samaki, pendelea samaki wabichi. Unaona, unawachemsha tu vizuri, unakatakata vitunguu, sijui tangawizi, ili shombo itoke. Yaani unachemsha vizuri. Samaki wabichi waliochemshwa ni wazuri vibaya mno sana, kwa sababu tunapata omega 3 kwenye samaki wabichi ambao itakusaidia sana ubongo kukaa vizuri, macho kukaa vizuri, mishipa fahamu kukaa vizuri. Kwa hiyo pendelea sana samaki wabichi. Lakini hawa samaki wa moshi kama utatumia, basi hakikisha kwamba kwanza unayaloweka kwenye maji au unachemsha maji ya moto kwanza, kama unayapika vile ya kidogo, alafu yale maji unamwaga ya, inaweza kasaidia ili utoe ile smoke, ule moshi ambao bado imebaki kwenye ile samaki, alafu unaendelea na mapishi yako. Fanya hivyo itakusaidia sana, lakini usipendelee samaki wa kukaangwa kwenye mafuta. Hapana, maana wengi wakisikia neno kukausha wanajua ni kukaanga kwenye mafuta. Kama utakaanga, ndiyo nishaelekeza njia sahihi ya ukaangaji wa vyakula kwenye mafuta ya mimea ya. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada ya. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.